Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka kuhusiana na issue nzima ya huyu mwanadada Frola Mvungi. Sasa hivi kuwa katika penzi motomoto na mpenzi wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Ila tunafahamu kwamba huyu Frola ni mzazi mwenzake na H Baba. Wamebahatika kupata watoto wawili na kiukweli hapo katikati kulikuwa na mvurugano, lakini sasa hivi wamepatana na Frola akaweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram kwa kusema H Baba amebadilika sana, na hasa baada ya H Baba kujiunga na Wasafi. H Baba amebadilika, ameanza kujali familia. Kwa maana yake hiyo hapo hivi kuonesha huenda ni kweli maneno ambayo alikuwa anasema H Baba kwamba upande wa pili kule kidogo mambo ya uchumi alikuwa hayapati sana. Alikuwa hapewi hela kama ambavyo anapewa Wasafi. Kwa hiyo Frola alimshukuru sana H Baba, na hasa kipindi kile ambapo H Baba amewachukua watoto wake wawili akaenda nao pale kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba. Kwa hiyo Frola akaweza kuandika kwamba sasa hivi bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, umekuwa baba bora, uendelee kuwa hivyo hivyo, watunze wanao, maana hao ndo msaada wako wa kesho. Sasa Frola sasa hivi kaingia kwenye penzi, yupo katika penzi jipya, na hili penzi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, Frola anazidi kuzama mazima. Wengi walitarajia kwamba Frola baada ya kuona labda H Baba kaweza kuingia Wasafi, sasa hivi kipunga kiko vizuri, mfuko umetuna umejaa, anapata hela, watu wakaanza kuhisi kwamba inawezekana Frola akarudisha penzi kwa H Baba. Na vile alivyomsifia sifia na nini, oh, siku hizi umebadilika, umefanyaje, watu oho, tayari huyu ameshaanza kuona H Baba kaanza kupata hela, basi naye ameanza kujisogeza sogeza. Lakini kumbe sio. Frola na mpenzi wake na penzi limetaradadi kweli kweli. Sasa hivi Frola ameweza kumchora kabisa, ameweza kuchora kabisa tattoo ya yule mpenzi wake wa sasa hivi aliye naye. Hii hapa hivi ni uthibitisho tosha. Inawezekana hata pia mpenzi wake alikuwa anaona kwamba bwana, mbona kuna dalili za huyu kuweza kurudiana na mzazi mwenzake. So huenda akamwambia kwamba utanithibitishia nini? Utanithibitishiaje ili niweze kuamini kama kweli huna mpango wa kurudi kule. So Frola huenda ndo akaamua kuchora tattoo. Sasa amechora tattoo na huyu Mange Kimambi amekuja kuizungumzia. Ameposti hapa video ya huyu mwanadada Frola akionesha ile tattoo ya mpenzi wake. Alafu hapa anakuja huyu Mange Kimambi anakuja na kuandika kwamba H Baba ndo kaanza kupata hela, arudishe penzi kwa Frola. Frola naye kashazama kwa jamaa hadi wamechora matching tattoo. Unaona bwana. So hii hapa hivi kidogo inaonesha kwamba bwana Frola hana mpango kabisa na H Baba. Mwingine akaja akasema kwa staili hiyo wakishaachana sasa hizo tattoo sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba kingine aliyeanza ndo atakaye kuja kulia mwishoni. Anasema kwamba Mungu yu mwema jamani, malipo ni hapa hapa duniani, mahesabu ni mbinguni. Kwa sababu kwamba ndoa iliyopangwa na Mungu atapuyanga we, ila mwisho wa siku unarudi kwa yule uliye mtendea mabaya akakusitiri. Unaona bwana kwamba ndoa iliyopangwa na Mwenyezi Mungu unaweza ukahangaika huku na kule, ukayumba yumba huku na kule, lakini mwisho wa siku ukarudi kwa mtu ambaye ulimfanyia mabaya lakini akakustiri. Na H Baba pia sasa hivi si kwamba eti hana mpenzi, nope. Naye bwana ameamua kujipatia zake kitu roho inapenda. Amechukua mrembo mwenye shepu kwelikweli mjini, mrembo Tuen. Kwa hiyo H Baba naye anakula huko Huyu naye pia anatoka na mpenzi wake huko. Kwa hiyo H Baba yuko na Tueni, huyu mzazi mwenzake pia yupo na mwanaume mwingine. Hatari kweli kweli. Unaona bwana. Tawasogezea hapo story kitu gani ambacho H Baba ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram akionyesha jinsi ambavyo anampenda kweli kweli huyu mrembo Tueni ambaye kwa sasa hivi yupo naye. Mrembo fulani hivi ana shape la kwenda, mrembo fulani hivi ana shape la kishujaa, ana shape fulani hivi safi kabisa. Original. Aristotle anakuambia shape yake ni original, sio fake fake. Kama ambavyo watu wengine wanazo shape fake fake. So naambiwa ya huyu Tueni original kabisa, haina mbambamba. Unaona bwana. Huyu H Baba anasema hivi, boyfriend wake ni yeye mwenyewe. Unaona bwana, boyfriend wa Tueni ni H Baba mwenyewe. Sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo H Baba kaweza kuziposti za Tueni, lakini vile vile akiwa naye mwenyewe. Kama kuna hii hapa hivi moja ambayo akaweza kuposti, alafu anakuja na kusema kwamba safari hii nitatoa mtu koromeo. Anasema Tueni ukinitibua na kuroga waganga wapo tu. Anasema wanasubiri maelekezo. Anasema kula ushibe. So huo ni ujumbe wa kwanza, lakini vile vile amekuja tena kusema kwamba Tueni ni mmoja tu, wengine wote vigodoro. Anasema safari hii nitamroga mtu mchana kweupe, niacheni. Nasema niacheni, niacheni. Lakini vile vile pia akaja tena akasema nitaroga mtu safari hii, sitaki mazoea, mmesikia. Ujumbe tena mwingine akaja akasema jichanganye kwamba jichanganye taarifa tu, mgaga wangu ana shughuli ya kufanya, usinilaumu safari hii, sitaki lawama, chezea pengine, ila hapa kwa Tueni ndio utajua waganga wapo. Anasema shauri yako, jichanganye, nitakuchanganya. Anasema kwamba Tueni unacheza vizuri kweli kweli, chezea kwamba cheza na zile staili nilizokufundisha jana, ulinikosha sana Tueni. Kwa manake H Baba anasema kwamba bwana, mtu yoyote akijichanganya sasa hivi kwa mrembo huyu Tueni, basi kitakachomtokea wasilaumiane. Kitakachomtokea wasilaumiane. Kwa hiyo manake inavyoonekana ni kwamba H Baba kaamua kutulia kwa Tueni. Frola ambaye ni mzazi mwenzake na huyu H Baba, sasa hivi naye inavyoonekana ni kwamba ameingia, yupo katika penzi zito kwelikweli na mtu mwingine na amechora mpaka tattoo. Ukifikia hatua hiyo ya kuchora mpaka tattoo, basi jua ni hatari kwelikweli. So Frola Mvungi sasa hivi yupo kwenye penzi zito na katika hilo penzi Frola ameamua kumchora mpenzi wake mpaka tattoo. So watu wanamwambia, hasa Mange Kimambi anamwambia H Baba kwamba bwana da, H Baba kahangaika maskini ya Mungu mpaka katafuta kutafuta pesa. Unaona bwana amehangaika huku na kule, amehamia mpaka Wasafi, lakini ndo hivyo amezinasa tu tayari. Frola naye kamtema. Frola naye kakolea kweli kweli kwa jamaa mwingine. So ndo hivyo sasa hivi H Baba amepoa hapa kwa huyu mrembo Tueni, kutokana na jinsi ambavyo yeye anasema, anatuaminisha. So either ni kweli au si kweli, sisi hatujui hilo, lakini ndo hivyo H Baba sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kapoa kwa huyu mrembo. Unaona bwana, sisi ni nani tupinge, sisi ni nani tubishe, wakati wao binafsi wanathibitisha hilo kwamba bwana wameamua kulianzisha hilo penzi. Lakini alimepita kwa Tueni kutaka kujua pia, je, naye anasemaje kwamba ni kweli yupo katika mahusiano na H Baba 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 baba, lakini hapana. Sasa hivi picha ambayo akaweza kuposti hapa ya mwisho kabisa, ameposti picha kama 6, alafu nakuja tu na kusema kwamba choose one, kwamba bwana chagua moja ambayo inakupendezesha sana. So kuna picha hapo za mikao mbalimbali, alafu anaambia mashabiki zake kwamba wachague moja ambayo itawapendezesha sana. Kwa hiyo manake kama ambavyo pia umemsikia hapo Aristote anasema Tueni ni mrembo alafu yuko natural, hajui njia ya kwenda Uturuki.
Njia za kwenda Uturuki ameziachia watu wengine, lakini yeye binafsi hajui njia ya kwenda Uturuki, hajui njia kabisa ya kwenda Uturuki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.